Mkeo amelala. Bado umenikasirikia kwa sababu ya kile kilichotokea muda ule. Nisamehe. Unajua unavyonipuzia, napata wivu mwenzio.
Umenikuta nimekaa nimetulia. Hujui nawaza nini ama nafikiria nini. Unaweza ukaniacha niendelee na utulivu wangu?
Usiwe hivyo Kevi.
Hivi utakuwa na connection nyingine ya kazi ili uniunganishe na mimi?
Ndio kwanza kazi nimefukuzwa. Mimi hiyo connection naipata wapi? Naipata wapi?
Nilikuwa nasema labda kama kuna vijana wenzako ambao watakuwa na connection na kazi, hata ikiwa na mshahara mdogo, mimi nitafanya tu.
Nawapata wapi mimi? Nawapata wapi? Wakati wewe ndio ulikuwa mtu mkubwa. Itakiwa wewe ndio utafuta hiyo connection ili wote tupate kazi. Maana wote tupo tu hapa tunaangaliana.
Yeah, yeah. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda.
Toka! Toka!
Wewe unafanya nini?
Bado uko hapa? Kweli wewe ni pepo mkubwa wewe.
Yaani sikujua kama unapenda utani namna hii.
Utani? Unaona ni utani eh?
Kama sio utani ni nini? Ni kipande kipi kwenye mwili wangu kinachokupelekea wewe unione kama mimi pepo?
Hivi wewe unajiona mzima eh? Hem, jitazame kwanza ulivyo.
Nina kasoro gani mimi?
Kichwa chako ni kibovu. Hata mchina kikichukua hawezi kukifanya scraper. Kama unajua kila mwanaume atakukimbilia mwanamke kama wewe, umekwama. Kwa tabia unazozionyesha, inaonyesha wazi kabisa wewe ni zoazoa. Na mimi siko tayari kuzolewa na wewe. Na kitu kingine, sioni chochote cha kunivutia kutoka kwako wewe. Yaani nikikutazama na kuona kama gogo tu au jiwe. Cha kukushauri, acha kuendelea kujidhalilisha. Angalau okoa heshima yako ndogo iliyobakia. Na hii itakuwa ni mara yangu ya mwisho kukuonya wewe. Sawa eh? Sasa endelea na michezo yako ya kipumbavu, alafu uone nini kitakuja kukukuta. Puuzi wewe.
Bado hujapata shida. Nina uhakika utaingia kwenye line siku sio nyingi.
Yaani hii siwezi kuikubali kabisa hii. Hii haiwezekani kabisa. Yaani ndani ya nyumba yangu nianze kuishi maisha ya kurukaruka. Maisha ya uoga, nimuogope mtu tena mtoto wa kike. Yaani huyu atakapojifungua ana na yeye anakusanya vilago vyake anachapa lapa. Akai humu ndani huyu. Siwezi kukubali kabisa upuuzi huu. Niishi kwa mashaka mimi ndani kwangu.
Karibu chakula James.
Ehe, na juisi iko wapi?
Sijatengeneza leo.
Tanzania hii matunda yote haya unaniambia hujanunua?
Unataka nifanye nini sasa James?
Sasa kuanzia leo nunua matunda, tengeneza juisi ya nyumbani. Acha uzembe wewe.
Naona ushaanza kunichukulia mimi kama mfanyakazi wako, si ndio? Kwa nini tusifanye biashara halali James? Nitafanya kazi za ndani na wewe utanilipa. Alafu hata hivyo mimi natafuta kazi. Kwa hiyo sio mbaya kama ukiniajiri hapa nikiwa nafanya kazi huku unanilipa.
Tayari nimeshakulipa
Umenilipa nini?
kwa kukaa na kula nyumbani kwangu.
Namaanisha kufanya kazi hapa ndani kwako James.
Hivi wewe unajua mimi nalipa kodi shilingi ngapi hapa?
Sasa mimi nitajuaje?
Huwezi kujua, utajuaje? Kwa sababu haujali. Nisikilize switi. Nalipa kodi mwenyewe. Nalipa bili ya umeme. Nalipia maji, nalipia na chakula. Angalau unachotakiwa kukifanya wewe ni kama shukrani tu kwa hiki ninachokufanyia. Lakini wewe maskini ya Mungu ni mtu wa kulalamika tu muda wote. Yaani vikazi vidogo vidogo tu kama hivi vinakutoa povu. Kama hauwezi kusaidia basi tugawane majukumu. Mimi nilipe kodi, wewe ulipe umeme. Kama hauwezi, sepa. Sina shida na wewe. Kwanza unaongezea mzigo tu hapa ndani na kunijazia choo. Muda wote unajamba jamba, tukienda chumbani unajamba, sebuleni unajamba, huko mara nje ni pa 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 pa. Utoke nyumbani kwangu. Unanichafulia hali ya hewa. Huu ndio dawa yake wewe, subiri. Sema anajitahidi kupika kama chakula cha mama ntilie vile.
Ana, nilijua umelala.
Nimelala kutwa nzima. Unadhani sasa hivi nitapata usingizi? Haujaja kulala. Kuna tatizo na kusumbua? Mbona unaonekana kama kuna kitu kinakutatiza?
Bado una mwezi mmoja mpaka kujifungua. Na Mungu akijalia ukajifungua salama, una mwezi mmoja wa kusubiri kupona. Tuseme kama ikitokea umejifungua kwa operation, itabidi ukae zaidi ya miezi mitatu, minne ili kuweza kupona. Muda mwingine inaweza kaenda mpaka miezi 6 ili kulikava vizuri zaidi. Sasa kwa muda wote huo, huoni kama tutakuwa tumemweka tu ndugu yako hapa nyumbani?
Kivipi?
Na maanisha atakaa muda mrefu sana. Pengine anaweza kuwa na majukumu yake huko na mambo yake mengine. Alafu sisi tukaendelea kumkalisha hapa kwa sababu yako.
Hana hata majukumu. Na maisha kule nyumbani hayawezi kabisa. Alafu nimekumbuka. Alisema anatafuta kazi na hataki kabisa kurudi nyumbani. Na alikuwa ananiuliza kama kuna kazi ofisini, aanze kufanya kazi huko.
Ofisini kwangu?
Ndiyo, sikuwa na uhakika. Ila nilimwambia kama kuna nafasi atafanya, na kama hakuna basi utamsaidia kutafuta kwa watu unaowajua. Si ni sawa?
Hakuna shida. Hakuna shida.
Asante.
Naona anataka kuniganda kila mahali.
Princess wangu jamani.
Yeah. Mama na mwana. Na nisema mimi nini?
Kama umefanya kitu cha kusemwa, ni lazima usemwe.
Huo ugomvi sasa. Na wala sio fair kabisa. Yaani nyie mtu mbili, nichangie mimi mtu mmoja. Kweli. Na wewe mwanangu umenisaliti.
Mimi na mama lazima tukuchangie kwa sababu sisi ni wadogo, wewe ni mkubwa.
Safi, safi kabisa mwanangu. Unajua kuongea hoja za uhakika. Utakuwa mwanasheria mkubwa kabisa duniani.
Haya bwana, mimi nitasema nini? Basi nyie ndo mmeshinda. Ah, tuondokeni.
Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama.
Hello. Niliongea naye hapo pia jana, alinipigia simu, alikuwa analalamika sana. Sema oh, siku hizi bwana James unipigie simu. Nikamwambia mimi sasa nishajipata bwana. Siongei tena maskini maskini. Mimi naongea na wafanyabiashara wenzangu kina Makomelo. Ndio. Kwa hiyo bwana nitampigia Makomelo kesho, nitamuuliza bei, lakini na imani bei imepanda sana ya dhahabu hapo Makongolosi.
Unanifanyia makusudi au?
Kikweli sasa hivi vijana hapa Makongolosi ndio wanaongoza kwa kununua magari ya bei. Unanunua mpaka magari ya milioni 200. Sio mchezo.
James, huoni kama nafanya usafi hapa?
Niko busy naongea na simu. Kama unavyoona hapa, wewe unashinda kujiongeza wewe. Naongea na matajiri hapa, naona kuja unanikata mudi. Yaani sijui likoje hili. Wananunua mpaka magari milioni 200. Kwa hiyo ujue pesa ipo. Wewe nini hiki?
Nilikuwa busy, nilikuwa nafanya zangu usafi.
Sasa kama unafanya usafi, unanirushieje fagio ambalo linapita chooni, linapita sajibu nje huko na mikojo, linapita ndani, unanirushieje safu sehemu ya chakula?
James, nimekwambia nilikuwa busy, nilikuwa sijakuona.
Beze gani uone kama mimi nakula hapa? Eh? Unanifanyia makusudi si ndio? Unanifanyia makusudi?
Sasa mimi kwa nini kufanya makusudi James? Maskini wa watu nafanya usafi ndani kwako, lakini bado unaniona mimi ni mjinga. Unataka nifanye nini sasa?
Hivi una akili kweli wewe?
Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi.
Unataka kunichezea michezo ya ajabu mimi. Hata mimi naiweza hiyo michezo. Mimi sio mjinga wako James.
Ridhika na mimi, niweke kuweke moyoni, niweke moyoni, kuweke moyoni.
Rebeka, unazionaje kazi za humu ndani?
Kawaida tu. Kazi ni kazi. Kwa nini umeuliza?
Najisikia vibaya kuona umeacha mambo yako kwa ajili yangu. Yawezekana ulikuwa na malengo mengine, lakini sisi tumekufuga tu hapa. Tunaweza kutafuta mfanyakazi na kumlipa. Alafu
mnanifukuza au?
Hapana, sio hivyo. Nimefikiria na kuwaza kuwa tutakuweka hapa kwa muda mrefu sana, kwa sababu tu ya matatizo yetu. Lakini wewe pia una mipango yako. Ni bora kama tutafute mfanyakazi ili tukupe uhuru.
Kwani mimi nimelalamika?
Hapana, lakini
basi usijali. Mimi nipo sawa kabisa. Ni kweli na malengo yangu kama nilivyokuambia, lakini nataka kuyafanya baada ya kuhakikisha umejifungua salama. Ndio nitaendelea na mambo yangu. Kwa sasa kipaumbele changu ni wewe ndugu. Unadhani kwa hali yako Naweza kukuacha kwenye mikono ya mtu baki na nikawa na amani huko niendako.
Asante sana Rebeka. Bila wewe sijui ningefanyaje.
Usijali, niko hapa kwa ajili yako. Kevi, naona unatafuta kunitoa humu ndani. Na kama unajua itakuwa ni rahisi, basi umejidanganya. Nitakuonesha mimi ni nani, kwa sababu nitahakikisha kila kilicho cha Ana kinakuwa cha kwangu, na ukiwemo wewe mwenyewe Kevi.
Niambie mwanangu mzuri, ulifanya kama nilivyokuambia?
Ndiyo mama, lakini nilipatana na Mama Suzi. Aliniahidi akitoka kazini atanipa zawadi.
Mtoto mjinga sana wewe. Nilikutuma karibu na sio kupatana. Mwanangu mzuri, nikwambia tushirikiane yule mwanamke aondoke na sio kupatana naye.
Lakini mama, Mama Suzi ni mtu mzuri, ananipenda.
Sio mtu mzuri kabisa yule Clara. Anajifanya tu anakupenda ili tu awe karibu na baba yako. Anakutumia tu mwanangu Clara. Na akiwa tu karibu na baba yako, atamfanya baba yako akuchukie. Mwisho wa siku atakufukuza nyumbani.
Lakini mama, baba aliniambia Mama Suzi lakini akikuwepo hawezi kunifukuza kwa sababu ananipenda sana.
Ndio anakupenda, lakini sio kwa muda mrefu. Hebu niambie ukweli. Baba yako amekufokea?
Ndiyo alinifokea kwa sababu nilikataa kula.
Unaona? Nina uhakika ni mamako Suzi amemwambia akufokee. Leo amekufokea, kesho lazima atamwambia akupige. Na mwisho wa siku atakufukuza nyumbani. Nisikilize mwanangu. Mimi mama yako tu ndo naweza kukulinda dhidi ya yule mwanamke. Na siwezi kukulinda nikiwa huku nje. Ni lazima nirudi kwanza nyumbani. Na mimi siwezi kurudi nyumbani bila wewe kunisaidia mwanangu. Inabidi usaidiane na mimi. Au mwanangu hutaki mimi nirudi nyumbani?
Nataka.
Vizuri. Basi fanya kila ninachokwambia. Lazima nitarudi nyumbani. Wewe utaona. Umenielewa mwanangu?
Sawa mama.
Karibu. Wow, jamani. Mrembo. Shikamoo. Marhaba, kwema? Kwema. Marhaba, kwema. Nimefurahi kuwaona. Mimi sijambo. Karibuni wanangu.
Asante.
Unashangaa nini sasa na wewe? Hebu toa begi peleka huko. Hey! Lako hilo utajua. Pana. Karibu kipenzi.
Asante sana mama.
Jisikie upo nyumbani. Hii jumba lote ni mali yako.
Asante mama.
Au nini mwanangu?
Mimi sema nini sasa?
Hey.
Nimesikia kuwa mnajisikia vibaya kwa uwepo wangu hapa nyumbani, kama vile mnanibana na mambo yangu. Najua kama unipendi shemeji, na nimekuwa najitahidi sana ili unipende, lakini bado imeshindikana. Samahani sana Ana, ila leo ni lazima niweke kila kitu wazi. Nataka kuwa mkweli kwangu, kwako na kwa shemeji. Ukweli ni kuwa nampenda sana Shem. Nampenda sana Kelvin.
Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda